Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zitaendelea kuweka mazingira mazuri ya kuziimarisha taasisi zetu za ujenzi ili kuhakikisha wataalamu wetu wanakuza taaluma zao na kushiriki kikamilifu katika miradi ya ujenzi inayojengwa hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Niwahakikishie serikali itatoa kipaumbele kwa wataalamu wa ujenzi wa makampuni ya ndani ya nchi yetu kupitia wizara na taasisi zetu ambazo zimefanya juhudi maalum za kuweka sera, sheria na kanuni zenye vigezo rafiki ili kurahisisha maombi ya kazi za ujenzi hapa nchini. Sote ni mashahidi, miradi mingi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa maskuli, hospitali, masoko ya kisasa na majengo ya makazi yamejengwa na kusimamiwa na wazawa kwa ufanisi mkubwa sana. Hongereni sana. Nitoe wito kwa makampuni na wataalamu wa ujenzi hapa nchini kuendelea kuwa waadilifu na waaminifu katika kutekeleza majukumu yao, ikiwemo kuzingatia ubora unaohitajika na muda wa mradi uliopangwa ili iweze kutumika kama ilivyokusudiwa na kudumu kwa muda mrefu. Utekelezaji wa miradi hii kwa umakini mkubwa utaendelea kuleta imani kubwa kwa serikali na hata kwa makampuni binafsi. Zamani watu wengi walikuwa wanahisi ili mradi ufanywe vizuri lazima ufanywe na wageni tena nje ya nchi. Lakini sasa alhamdulillah, miradi inasimamiwa na inatekelezwa na wakandarasi wetu na wasanifu na wakadiriaji majengo wa ndani na wanafanya vizuri. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa kwa Tanzania na ni hatua kubwa kwa Zanzibar. Kwa hiyo kitendo cha kuungana pamoja, kubadilishana uzoefu na kupeana maarifa mapya, hii itaongeza kasi na itaweza kutusaidia zaidi kuhakikisha yale mapungufu madogo madogo na ile kuongeza ile experience. Inawezekana pengine wenzetu wa Tanzania bara na nyinyi mmeanza zamani, mna uzoefu kwenye eneo fulani. Kikutana na wenzenu wa Zanzibar na wao watajifunza kwenu. Lakini inawezekana pia na Zanzibar ana uzoefu wa eneo fulani, kikutana na wenzenu wa Tanzania bara watajifunza kitu chengine. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa, na serikali tunaendelea kubariki na tutaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano, na tuwahakikishie serikali zenu zote mbili zitakuwa bega kwa bega nanyi kuhakikisha utekelezaji wa majukumu yenu yanafanyika kwa urahisi.